مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah kutujalia sisi kuwemo ndani ya nyumba yake tukufu, tukiwa katika hali ya kujifunza maneno yake. Basi Allah atujalie kwa yale tunayopewa na mashekhe wetu, walimu wetu, basi tuwe wenye kuyasikia kwa usikivu mwema, tukayafanyie kazi ili tupate kufaulu siku iliyokuwa nzito. Shekhe ameshuka na mada ya haki ya kuwafanyia wazazi wawili wema. Halikadhalika akasema imekuwa cha kwanza ni haki ya Mwenyezi Mungu kwanza kumwabudu yeye pasina kumshirikisha na kitu chochote. Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu yeye aliyetukuka. Anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsan. Amekwisha toa hukumu Mwenyezi Mungu. Ukisikia neno waqadha, amepitisha Mwenyezi Mungu, hakuna mjadala wowote pale kwamba ujadili jadili, ufikirie fikirie, ni hukumu tayari imekwisha pita hiyo. Usiabudu chochote kile isipokuwa haki ya kuabudu inarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu tu. Na kisha baada ya hapo ndo anakurudisha Allah kuwapa haki wazazi wawili. Miongoni mwake ni kuwatendea wema hao wazazi wawili. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yanaenda paka yanasema kwamba ikiwa pale utakapokuwa mkubwa wamekulea kwa shida na tabu na kila matatizo wamevumilia, sasa pindi unapopata nguvu zako wewe, wazazi hawa warudishie wema, warudishie fadhila, na hizo fadhila ndizo zitakazokuwa baraka zako wewe. Ikiwa utawakwaza, ikiwa utawatukana, laana za wazazi hao zitakuwa juu yako, na Mwenyezi Mungu anapitisha moja kwa moja kwamba hauna pepo, kwa sababu kama wewe ni mtoto basi pepo yako iko chini ya wazazi wako ikiwa kama utawatii. Lakini pia kuna sharti hapa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakikuamrisha katika kumwasi, kufanya maasi, kufanya maovu, fala tuti'ihuma, usije ukawatii, kwa maana wanaenda kinyume na jinsi Mungu anavyotaka. Lakini anasema wala takul lahuma ufin, wala usije ukatamka neno lolote kama wanakuamrisha jema. Haya yanatokea sasa hivi katika kizazi hiki tulichonacho. Leo hii watoto wetu, sisi watoto tunadiriki kuambia wazazi wetu, ah, baba naye bwana. Hilo neno tu ndilo Mwenyezi Mungu analisema hapa, wala takul lahuma ufin. Ufin ni neno dogo tu la kikwazo kidogo, tunakwambia niletee maji ya kunywa hapo. Unahangaika huku na shughuli zako. Kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha .com. Mtoto anashinda kwenye mtandao masaa 24. Anaangalia vitu ambavyo si halali yeye kuvichunguza, pengine anaona haramu. Ila mzazi anapomkatisha tu akamwambia njoo nikutume, ah, mama naye bwana, tayari hapo ndilo Allah amesema tayari mtoto unachuma dhambi pale. Sasa mimi niseme kwamba shekhe ameleta mada ambayo inatugusa sasa hivi katika maisha yetu, familia zetu, na sisi wazazi. Je, tunawaandaaje hawa watoto kwa ajili ya kututii? Hapa ndipo ilipo shughuli. Wazazi wa kizazi hiki pia na sisi hatujishughulishi kuwaandaa watoto kuwa wema baadaye. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukawashushia laana tu, kumbe hizi laana tunaziandaa sisi. Kwa hiyo tujiadhari kwa namna zote mbili, Watoto kuwaheshimu wazazi na pia wazazi kuwaandaa watoto. Maana hata kama mzazi anatajwa kwamba yeye ana radhi ya pepo ya mwanae, lakini hata mtoto pia ana dua isiyokuwa na pazia kwa mzazi wake, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anapofishwa mwanadamu hasa Muislamu, Mtume anasema kwamba yatba'ul maut thalatha, kinachoweza kufuatilia mauti anapokufa, anapelekwa, anakafiniwa kwenda kabrini kwake ni vitu vitatu tu: maluhu, mali yake, wa ahlihi, na watu wake, na matendo yake. Sasa vitu vitatu hivi anasema fayarji'u thinani wa yabqa wahid, vitarudi vitu viwili na kitabaki kimoja. Mali yako itarudi, watu wako watarudi, familia yako na watoto wako. Na je, sasa katika vitu ambavyo anabaki navyo sadaka yenye kuendelea huyu marehemu ni kitu gani? Ndipo Mtume akafundisha akasema kwamba katika sadaka yenye kuendelea, ikiwa Muislamu mwema aliyekamilika na Uislamu wake atafanya wema katika hali ya kujenga msikiti, kuchimba kisima, vitu hivi vikawa vinaendelea na wale waliokuwa kizazi nyuma yake kikaja kikavitumia. Na baada ya hapo tena akaacha mtoto mwema. Mtoto mwema huyu atamuombea dua katika kabri lake, na hiyo dua haina pazia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtoto akienda kuomba, Baba, Mwenyezi Mungu wasamee wazazi wangu, wasamee, Mwenyezi Mungu anaipokea ile dua moja kwa moja. Sasa kwa maana hiyo basi, maisha haya tunayoyaishi ni maisha ambayo ni ya utaua, ambayo tuishi maisha ya Kiislamu. Mtume anasemaje? Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwa hiyo swala hili la mada ya kuwatii wazazi wawili na haki ya kumwabudu Allah ni swala mtambuka kabisa katika Uislamu. Ikiwa litakengeukwa, basi tutakuwa tunachuma madhambi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo madhambi na asitusalitishe sisi kuwa miongoni mwa hao wenye kufanya maasia ya kutowatii wazazi wetu, na hata vile vile kumshirikisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tujiepushe na shirki, tumpe haki Mwenyezi Mungu haki yake ya kumwabudu yeye, na pia turudishe heshima kwa wazazi wetu. Sisi tunaotambua kwamba bado tuna wazazi, na kama hatunao tuangalie makosa yetu, tumerejea wapi, twende katika makaburi ya wazazi wetu waliokwisha fiwa wazazi, tukawaombee dua, na kisha tumwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira. Hizo ni aya amezisema Mwenyezi Mungu, tuwaombee wazazi wetu, Allah warehemu kama wao alivyoturehemu sisi tungali wadogo wakatulea katika matumbo ya mama zetu. Sipendi kurefusha sana, muda unatuacha inshallah. Shekhe ni muombee kwa mada yake nzuri, azidi kuwepo na Allah amjalie kila lilokuwa la kheri, tuzidi kufaidi na kustafidi katika madrasa kama hizi. Allah atupe kheri sisi katika dunia na akhira, kubwa zaidi atukinge na adhabu ya moto. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق